Mambo saba ambayo wanaume huhitaji lakini hawezi kutamka katika mahusiano. Kwa hivyo mwanamke unapokuwa na mpenzi, jua kwamba kuna vitu ambavyo yeye atakuwa anavihitaji lakini hawezi kukutamkia ana kwa ana. La kwanza ni furaha yako. Yaani unapokuwa na furaha wewe, basi pia yeye huwa na furaha. Iwapo itakuwa kinyume chake, basi atakuwa na msongo wa mawazo, atakuwa anajiuliza ni kitu gani kinakukosesha raha. Atang'ang'ana kuona kwamba tu anarudisha furaha yako pale ilikuwa. Pili, anataka kile anachokipenda yeye pia wewe ukipende. Yaani tuseme kama vile uraibu. Mwanamume anapokuwa na uraibu fulani, labda kuna wale wanaopenda kutazama mpira, kuna wale wanaopenda kutembea, kuna wale wanaopenda kufanya kazi fulani. Sasa basi, iwapo utapata mchumba wako ama mume wako anapenda kitu fulani, atafurahi sana, atataka sana wewe uweze kuwa pamoja na yeye, kama ni kutazama boli, kama hivi sasa tunaelewa kwamba ni wakati wa World Cup, basi angependa kama ni kutazama, basi pia wewe uwe pale, nyote wawili muweze kutazama mpira. Kwa hivyo unapofanya kile kitu ambacho yeye anakipenda, unamfurahisha zaidi. Ni jambo ambalo huwa analihitaji, lakini sasa hawezi kukutamkia. Wapo ambao labda huenda wakajaribu kukueleza, lakini sio wote. Yani asilimia kubwa sana ya wanaume hawapendi kukulazimisha wewe kupenda kile anachokipenda yeye, lakini huwa wanahitaji. Jambo lingine ambalo mwanaume angehitaji kwa mwanamke lakini hawezi kulitamka ana kwa ana ni anataka wewe uwe wa kwanza kuanzisha ama kuonyesha ishara za tendo la ndoa. Yaani wewe ndo uwe mwanzilishi, wewe ndo umshawishi kwamba wewe hivi sasa unahitaji nini, haki yako katika ndoa. Mwanaume anataka kusifiwa na vile vile kutambulika. Ikiwa kuna vitu ama kuna mambo mazuri huwa anakufanyia, kama vile kuja nyumbani, kukupiga pambaja, kukupiga busu, vile vile kukuletea zawadi, yani jambo ambalo yeye analitekeleza, basi na wewe umuonyeshe kwamba mume wangu asante, yani umpe shukrani, vile vile uweze kumsifia kwamba mimi unaponiletea zawadi basi huwa nashukuru sana, huwa nafurahi na vitu kama hivyo. Vile vile anataka uhuru wake kufanya mambo anayoyapenda, kuwa na, yani kwa uhuru, kuwa na wakati wake. Yaani wanawake tusiwe na ile tabia ya kupenda kumfuatilia sana kila anachokifanya. Anapotoka basi simu za mumo kwa mumo, anapotoka unaanza kuuliza uko wapi, mambo na mavideo call. Wanaume huwa saa zingine wanataka tu wawe huru na vile vile waweze kuwa na wakati wa kuwa peke yao. Na kuwa peke yao si eti wawe peke yao tu, labda atembelee marafiki zake, waweze kushinda kutwa moja, yaani wakicheka, wakiongea na kadhalika. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare. Vile vile gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Pia mwanaume huwa anataka umwamini na kumuonyesha kwamba yeye anaweza kile ambacho wewe huwezi kukifanya. Kwa mfano, unataka kitu fulani mumeo akufanyie, lakini we mwenyewe huwezi kukifanya, basi yeye atakutengenezea ama atakufanyia. Ama hata kama ni kitu we mwenyewe unaweza fanya, lakini kuna ile tu unamwambia, mume wangu si unisaidie kufua ama unisaidie kuosha vyombo. Wakati anaosha vyombo, wakati anafua zile nguo, kuna vile wewe huo unafua, kuna vile yeye mwenyewe anajua vile atakavyofua ama vile vyombo atakavyoviosha ama kile chakula atakipika vipi. Kwa hivyo wakati anafanya hizi kazi, usiwe pale ikawa sasa wewe ndo ni kama msimamizi, Unamwonyesha jinsi ya kufanya ile kazi. Wanaume huwa hawapendi kufanywa hivyo. Ukimwambia mume wangu leo naomba tule chakula chako, basi muache jikoni atayarishe mpaka alete na mezani. Basi pale atajisikia kwamba huyu mke wangu ameniamini na ameona kwamba mimi naweza, ndio maana hata hakuweza kunisimamia ama kuniangalia nafanya vipi ama natekeleza mambo yangu vipi. Pia wanaume hupenda kuheshimiwa. Utakapomheshimu mwanaume atakuwa anafurahi sana. Hiki ni kitu ambacho huwa wanakitaka sana, lakini saa zingine sio wote watakutamkia kwamba mimi nataka uniheshimu. Ni wewe mwenyewe ukae ukijua kwamba huyu ndo kichwa cha nyumba, huyu ndo baba mwenye nyumba, huyu ndo mume wangu, hivyo basi mimi niko chini yake, yeye nafaa kumheshimu. Ikiwa hutamheshimu, basi huenda mambo yakawa ndivyo sivyo. Swali hili nalipeleka kwa wanawake. Je, ni mambo gani ambayo sisi wanawake huwa tunahitaji kwa wanaume lakini ni vigumu kuuliza? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare. Vile vile gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya.